Jambo la kwanza ni ishu ya uvuvi haramu. Kimsingi tumeanza kupambana na kuiambia serikali, kushirikiana na serikali kwenye swala la uvuvi haramu kwa miaka mingi, karibu miaka 15. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza hali ya uvuvi haramu ni mbaya, lakini hatua za ongezeko la uvuvi haramu na hatua za kudhibiti uvuvi haramu havilingani. Kimsingi wizara haijawa na mkakati wa kudhibiti uvuvi haramu. Uvuvi haramu ni sawasawa na uhalifu mwingine wowote ambao unaweza ukafanyika kwenye nchi. Kwa hiyo tuliamini kama serikali wangepasa kuja na strategy, na sisi tulishawaambia na kujadili nao mikakati mbalimbali ambayo ingesaidia kudhibiti uvuvi haramu. Hii ndio imepelekea mapendekezo mengine mnayoyasikia. Kama kule Kigoma mlisikia wanataka kufunga ziwa, lakini hata ziwa Victoria mmesikia hatua mbalimbali ambazo wanalalamika samaki wameisha. Yote hii ni zao la uvuvi haramu. Kwa hiyo tunaitaka serikali, tunaiomba serikali, ni vizuri kasikia kilio cha wavuvi, ikaacha kukutana na makundi ya wapambe, ikakutana na wavuvi wenyewe. Na tunaozungumzia uvuvi haramu ni sisi wavuvi wenyewe, kwamba bila kuchukua hatua za sasa inawezekana kabisa ziwa letu miezi michache ijayo shughuli za uvuvi ama zikajifunga ama pakawa hakuna samaki kabisa. Na ukinukuu taarifa ya kamati ya Bunge ya Maji na Kilimo ambayo ilibaini kwamba samaki wazazi wamebaki asilimia 0.4 badala ya asilimia 17. Kwa hiyo hali ya uvuvi ni mbaya. Kwa hiyo tunaomba serikali tuwekeze kwenye kuhakikisha tunadhibiti uvuvi haramu. Hali ya ubora wa samaki ni mbaya kwa sababu halmashauri leo zinakamata samaki bila kufuata utaratibu wa kanuni za ubora, wanapeleka magari polisi, wanafungua magari njiani, kisa tu wanahofia kwamba gari zile hazijalipa ushuru stahiki. Sasa hali ya namna hii imepoteza kabisa ubora wa samaki. Samaki wanafika viwandani wakiwa reject, wavuvi wanapata hasara, agents wale wanaonunua samaki wanapata hasara. Hali ya namna hii ni vizuri kama wizara na serikali kwa ujumla, tumuombe pia na waziri wa serikali za mitaa ajaribu kulitazama. Kuto kulipa ushuru haisababishi kuharibu mazao ya samaki. Kwa nini wanaharibu mazao ya samaki? Kwa kosa la kutokulipa ushuru. Na bahati nzuri, kutokulipa ushuru ama kukwepa kulipa ushuru ipo kwenye kanuni ya uvuvi ya mwaka 2020 ambayo imeweka wazi kwamba kama mtu amekwepa kulipa ushuru kati ya kilo 1 mpaka kilo 500 atalipa faini ya shilingi 200,000 pamoja plus ile fedha ambayo amekwepa ushuru. Hakuna mtu amegoma kutekeleza sheria. Tunacholalamikia ni utaratibu mbovu ambao unaharibu mazao ya samaki, na kwenye hili hatutaweza kukubali. Na pia kwa namna moja au nyingine kwenye jambo hili la ubora wa samaki, watu wanakwenda viwandani na bunduki kwa sababu tu boti ama gari iliyokwenda pale haijalipa ushuru. Hivi ni vitisho. Hatuwezi kuendelea kutoza ushuru kwenye nchi kwa kutumia bunduki. Kwa hiyo ustaarabu utumike. Agent yupo, gari ipo, samaki wapimwe. Kama kuna mahala mtu amekwepa ushuru, alipe kwa mujibu wa sheria za nchi, sio kwa mabavu ya kulazimishwa na bunduki na utekaji. Huo ni utekaji. Hatuwezi kuendesha sekta hii kwa kuwa na watu ambao wanatumia bunduki, wanatumia kuteka wavuvi, wanatumia kuteka maajenti ili wajipatie fedha kinyume cha utaratibu.
Halmashauri imekuwa ikitoza kodi, kodi zake hazieleweki sana, zimekuwa ni kubwa kwa mvuvi. Kwa mfano kama hapa juzi hapa kuna mtu alikuwa amelipia kilo 600, lakini alikuwa na mzigo wa tani moja. Tani moja walikuja huko maskari na mkurugenzi wa Buchosa, walikuja kutokea huko Buchosa wakaja mpaka hapa Mwanza kwa vurugu kabisa, na maskari wengi na bunduki na nini kila kitu. Kwa hilo limetupa wasiwasi sana kwamba saizi ulipaji wa nani umekuja kwa njia ya bunduki. Kwa tungeiomba serikali ijaribu kuangalia hayo masuala, ifikirie, iyaone, iangalie, kwa sababu imekuwa ni tatizo. Hatuwezi kuendelea kudai kodi za halmashauri kwa kutumia bunduki na kuwatishia watu. Tunaomba serikali iangalie hilo na ilifanyie kazi.
Wakina mama wapo, wavuvi ni wengi jamani, lakini hawasikiki, hawasikilizwi, wana matatizo mengi, lakini hata ule ushirikishwaji bado naendelea kuongea, hawashirikishwi. Tunaona wenzetu wavuvi wanapelekwa Dodoma kuhudhuria vikao, wanaenda, lakini hawa wamama wapo ni wengi.
Tunaomba wamama pia nao washirikishwe jamani, hasa kwenye mikopo. Kuna mikopo inatoka, lakini nikiangalia hata ile mikopo iliyotoka juzi ina kama miezi, tumeona majina yametoka, hakuna mwanamke, kwamba hawa ni wanawake nao wako kwenye hii mikopo, hawapo. Tunaona ni majina ya wanaume, tunaona ni vyama tu vya ushirika, lakini wamama ambao ni wavuvi wenyewe wanakuwa hawapo kabisa.
Kuna wamama walio wengi wako mitaani, hawana shughuli yoyote, lakini walikuwa wakipata hivyo, ukienda akipata mafuta, akipata panki, akipata nini, lakini unakuta kipato kikubwa sasa hivi bei iko juu kiasi kwamba mama kama mama hawezi kununua. Mama alikuwa akienda pale wananunua, wanapeleka Kongo, wanapeleka nchi za jirani, lakini leo hii hawafaidiki. Mtu unanunua mzigo wa tani 10, ndani ya tani 10 unapata labda 30,000 na 20,000, kiasi kwamba ni hasara. Lakini miaka ya nyuma ukipata tani 10 ukosi 200,000, ukosi milioni, mpaka labda 500,000. Hivyo basi kwa tunaomba hata hao ndugu zetu wawekezaji waache ule unyanyasaji,